Hi guys, saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Susan Elian. Kawe ni mgeni, karibu sana. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, niko hapa kuongelea kitu moja and it's very serious. So, najua mtaanza kusema eti yo Susan ametuanika, amefanya hivi. Siwaaniki, ni kujaribu kurekebishana, manake mnajianika wenyewe. So guys, sisi wenye tuko Gulf na wengine wako Kenya, wenye wako wapi, tuliona on date 3 March kuna sherehe ilifanyika Riyadh na ilifanyika na Wakenya. Wakenya ndo walikuwa kwa hiyo sherehe, they were partying, nyimbo like kelele mingi, music ilikuwa kubwa sana and pombe, vitu kama hizo, ambayo ni sherehe ilifanyika the whole night. Tuliona manake walikuwa live, some of them walikuwa live wakifanya that nonsense, and tunajua tuko kwa country ya wenyewe guys. Hii country iko na rules zake, kuna sheria za hii nchi zinafaa kufuatwa, but sisi Kenyans ama sisi wa Afrika somehow tunaenda against sheria za huku ndo tuanze kulaumu Waarabu. So hii ndo sherehe naongelelea. I won't mention anyone, sitataja mtu na sitataja ilikuwa ya nini ama no, because we all know ilikuwa ya nini na ilikuwa inafanyika wapi na kina nani, wanajijua, sitaji mtu. Issue yangu si hii sherehe guys, issue si hii sherehe, issue ni hii story imewekwa Twitter, ndio nimepatana nayo, imewekwa Twitter. You can see hawa Waarabu wana complain about Africans kukuja kuparty huku, kulewa, kuweka music sauti kubwa and all that. So you guys wenye mko huko nje, to avoid this, to avoid hawa watu kuanza kutuingiza Waafrika wote kwa sahani moja, like mnafanya unonsense wenu huko nje and then sisi Waafrika wote tunawekwa kwa category moja. Kupunguza hii, si mjaribu tu kufuata sheria za hii nchi. Yes, mumeenda mahali mkaparty, lazima mulewe, lazima muweke like hii country inakuanga silent one guys. Huku hakunanga ile mambo na kuparty kuweka hakunanga. So mkienda mahali muweke wimbo, muweke muziki, kwa nini msiweke kasauti ka chini? Like msijaribu kulimit yenye haita disturb watu wengine, maanake wakati mnaenda mahali mnaanza kuparty hiyo makelele ya ulevi, ya pombe, ya music, muna disturb maybe my neighbors, na ndio wana report hizi mambo kwa wakubwa wa Saudi. Huyu mwenye amepost huku ni mkubwa, na unaona wamesema that they hope watashika hao wenye kufanya hizo party and they will be deported. And guys, sisi wote tunajua that mkishikwa huko nje mkifanya hizo party, hakuna kitu kama kudeportiwa. First is either mfungwe, mpigwe, muumizwe before hata mudeportiwe. So if you are outside there and unafanya hizi stuff, ebu guys wacheni, ebu aki wacheni. Manake mimi si mimi nimewapea, huwezi sema ni mimi nimepea wakubwa wa Saudi hizi picha zenu wameweka Twitter. No, hii ni story ina trend sahi kwenye mko Twitter. Kwenye mko Twitter mkiingia mtapata hii ni story ina trend sahi about Waarabu wanaongelea vile sisi wa Afrika tuna misbehave kwa hii nchi yao. Like, kwa nini mtu usiishi vizuri? Kwa nini usijaribu like kufanya kilichokuleta huku? Starehe mingi mingi tuende tukazipate tena Kenya guys. Manake sisi pia hatufurahiangi wakati watu innocent wanaingizwa kwa unonsense mwingine. Mimi kwanza sipendi kusikia nikiingizwa kwa unonsense zingine mazi mkozi. Hebu jaribuni. Kaa uko huko nje, kitu ya kwanza mimi nawaambia tu kama kuwapea onyo, warning, free warning na free advice. Wenye mko huko nje, wakati mnapati, ebu kuweni careful. Sahi mtashikwa na hizi ni picha zenu. So if ulikuwa kwa hiyo party, we fika Twitter ujione picha yako ina trend pande gani, manake zina trend, si mulijianika, si walizichukua kwa social media, hmm? Wengine walizichukua tu hiyo time ulikuwa live mkifanya huko hadi mkitoanga nguo. Niliona wengine wana misbehave like vibaya sana kwa hizo live, and you guys mnajianika kama nyanya zimeoza, kujianika tu social media kila mahali mkienda nonsense wenu mnajianika. So if wewe ulikuwa kwa hiyo party, hebu fika Twitter, fika Twitter ujue sura yako ina trend pande gani, manake mlijianika, mjui kujiekea siri. Like I don't know nini mbaya ukuwa na nyinyi Kemboi. You guys mko na kashida fulani, some of you mko na kashida fulani. Yes, you can do many things, but must you post yourself? Must you expose them? Lazima uzieke wazi hizo vitu ukishafanya. Lazima. Hiyo ndo ukuwa swali yangu, hiyo ndo ukuwa main Question yenye mimi uliza, lazima ujianike? Ile kujiwekea siri ilienda wapi? Hmm? Kujiwekea siri ilienda wapi? Government imeongelelea hii kitu and hii kitu kama itapitishwa kwa government ya Saudi mutadeportiwa na hatujui ni wangapi mtauliwa. Manake mkishikwa hao watu wanaweza waua na watu watupanishe kwa dustbin na huko. So be careful if wewe ulikuja huku kurusha rusha miguu ukiparty, ukirusha rusha miguu ukiparty, ukifanya raha zako, like if you know we si kazi imekukalisha hii nchi. Ebuka ukiwa careful, manake mtasanywa. Mnaona inaendelea, hii ni mjadala inaendelea kwa Twitter and if mtasanywa mtu utakuwa unajipata pabaya sana. So guys, kueni careful. Tumejaribu kuambia mwache kuanika hizo nonsense zenu, hamsikiangi. Ni watu wangapi wamewaambia kemboi, ukikemboi ufike pale nje, wacha kujianika, lakini hamunanga masikio. Mtaambiwa na leo msahau, kesho mjianike, msahau mjianike. Si mko kwa shosho yenu eh? Si Saudi ni ya nyanya yenu kwa grandmother's compound. Eh, mnasahau haraka, mnaanika, mnasahau, mnaanika, mnasahau huku kuna sheria zake ambazo tunafaa tufuate zenye ziko tofauti kabisa na za Kenya. Na sisi hamtaki kusikia. We ukishikwa tu, acha serikali deal na wewe vile utafanyiwa ni sawa, juu hamna masikio kuliko hata muharibiange watu innocent jina. Mkishikwa tu fanyeni vile mtafanyiwa. Sisi hamukukuja huku kazi, ina maana Kenya hamukutosheka na starehe, na vile starehe za Kenya ni mzuri. Ai, Wakenya jameni, tuache matabia. Hata nyinyi mnachokeshanga, hata sisi Wakenya wenzetu tunasikia mnatuchosha akili, manake mnatuharibia sisi watu innocent China. Hmm? Sasa hapa mumeharibia sherehe ilifanywa tu na watu wachache, ambao mlikuwa wa karibu hata watu 300, ilifanywa na watu less, imekuwa ni Afrika mzima. You see Africans, hebu mstyle up. Kama unafanya party, fanyeni hizo vitu bila kuexpose ama bila kurecord, bila kuingia live za social media na vitu kama hizo. Sherekeeni kivyenu, sherekeeni. Yes, mnaweza take pictures you post, but msichukue videos na msiingie live za TikTok, msiingie live za Facebook, msijanike live. At least mkuwe na siri na pia muweze kukua safe. Tunataka pia sisi nyinyi mkuwe safe. Tulikuja huku kazi guys, kutafuta pesa, si kujanikanika ovyo ovyo kuharibianga country zetu China. We, hebu mstyle up.